Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri kwenye ziara hii kila mmoja amebeba neno la kuwapa pole. Tumekuja kutoa pole, lakini tunapotoa pole, mimi pia nawapongeza pia, ongereni sana, kwa sababu nyie mpo. Sisi sote kila mmoja alizaliwa akiwa peku. Hivi vitu vyote tumekuja kuvitafuta, lakini imagine kama yale mafuriko yangekuja yakawafunika nyote, hapa ingekuwa ni story nyingine. Kwa hiyo ongereni sana kwa hilo. Tunatoa pole sana kwa kile kilichotokea. Mimi sitakuwa na maneno mengi, bali kila mmoja aliyekuwa anasimama hapa anasema tushirikiane, tushirikiane sote kwa pamoja. Lakini ushirikiano ambao mimi ningeomba tena kuushauri kwenye ushirikiano sisi majirani na majirani, sasa kwenye ile mitaro ambayo imeziba, basi tukubaliane tuizibue ule uchafu ambao umeingia, angalau kuonekana kwamba umeziba zaidi. Sasa ile mitaro tuizibue ili maji yakija tena yaweze kupita kwa urahisi. Lakini ndugu wananchi, tuendelee kumtambua diwani wetu wa kata, tuendelee kumtambua mbunge wetu wa jimbo letu na ambaye anatoka kwenye kata hii ya Nshambya. Wanawapenda sana. Kila tukio mnaona wanawakimbilia na kile wanachokileta hebu kipokeeni, kwa sababu wajaagizwa kwamba mwende mkachukue kitu hiki. Hata kama ameleta kilo moja ya sukari, ni kuonyesha upendo, ni kuonyesha kiasi gani anawajali. Kwa hiyo hiki kitu ambacho mtakachoweza kukipokea, hebu kipokeeni kwa moyo wa kupokea kwamba lakini hao viongozi wetu wanafanya nini? Wanatujali. Baada
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye ametufanya tuwe siku ya leo tuweze kukutana hapa. Lakini la pili, ningetamani kwamba kabla sijamalizia huku ningesikiliza pamoja na mafuriko, ningesikiliza angalau kero kama 2, 3, 4, 5 au numu kama nora miza. Yaani kwamba pamoja na janga tunalijua, lakini pia pamoja na mvua tuna kero kero zetu ambazo zipo. Mimi ningefikiri hata 2 au 3 ili tuzijibie, alafu twende kwenye pole ya swala la mafuriko. Haina uwezo serikali kusema inaweza ikaleta mahitaji yote. Mimi na mbunge nimekuja kama mimi mtoto wenu mliyemchagua ndani ya kata Nshambya. Sawa sawa. Lakini mbunge naye ametuma kile ambacho amekiweza kama mbunge. Lakini tumekapata ndiko mkachukue ili tuone kama kesho tutafanya nini, tutafika. Kwa hiyo kwa maana hiyo namalizia kwa kusema kwamba tumeweza kupata, diwani ameweza kupata, mbunge na diwani viti maalum kwa ajili ya sisi tuendelee kuwa nini, kuwa hai wakati tunapanga mipango yetu. Kwa hiyo tutakuwa na unga, tutakuwa na mchele, tutakuwa na sabuni, tutakuwa na kalamu. Kuna wanafunzi wadogo zangu hapa, nilipata taarifa ambao kuna wadogo zangu daftari nafikiri tumeziona zimenyeshewa na nini, na maji, si ndio? Na zenye daftari nimeleta, kalamu nimeleta, rula nimeleta, penseli nimeleta, ili watoto waendelee wapi? Waende shule. Kwa hiyo kile ambacho tumekipata kidogo naomba mkipokee kwa mikono miwili. Sawa sawa. Mengine katibu wetu mbunge ameshafanua, tungekuwa na kamati yake ya jimbo la Bukoba mjini, lakini kutokana na hali ya mazingira leo ameenda kazini, lakini yeye amewakilisha pia kamati hiyo. Lakini mimi ni mjumbe, mheshimiwa diwani mjumbe. Zia kaya ambazo nimezipata kutoka kwa viongozi wangu, kaya zaidi ya 61 zimeathiriwa na maji ya mvua ambazo zilikuja juzi tarehe 10 na tarehe 9. Nilichogundua katika maeneo yale kwenye mto wetu wa Kanoni, chanzo ni mto, hiyo haina nini, haina ubishi, si ndio? Lakini chanzo hiki cha mto Kanoni kinasababishwa kujaa na shughuli za wanadamu. Moja nilichogundua, kuna uchafu na chupa mbalimbali zinatupwa kwenye nini? Kwenye maji mle. Kiongozi mtendaji huko hapa, lazima eneo yako ulitambue kwamba linatoka wapi na linaenda wapi. Tafuta njia mbadala, tujue watu ambao wanafanya nini, wanatupa uchafu kwenye mto Kanoni. Lakini namba 2 tulichogundua ambao ni kazi ya serikali ni mchanga ambao umejaa ndani ya mto Kanoni. Kwa hiyo maana kile kina kimekuwa sawa na ardhi. Sawa? Kwa hiyo ni kazi ya serikali ambayo natoa wito kwa serikali ambao tunabidi sasa tuone njia mbadala kwamba wakati tunajipanga na njia mbadala tunayokuja nayo tuweze kuondoa ule mchanga, kina kiweze kufanya nini?
Kushuka chini. Hayo ni maoni ambayo nitayapeleka kwenye serikali ili waweze kuyapokea na kuona ni jinsi gani tuweze kuyafanyia kazi. Lakini la mwisho, naomba ukae. La mwisho, tunayo njia mbadala ambayo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Stephen Rujwahuka Byabato akiwa amesimama mwenyewe akaahidi kwamba ataenda kujenga kingo za mto Kanoni. Kuna naye ambaye anaubishi? Kuna ambaye anaubishi kwamba Stephen Rujwahuka si aliyesema? Ndiye alisema kujenga barabara njia nne, ndiye alisema kujenga soko la mjini, ndiye alisema kujenga kingo za mto Kanoni, na mpaka sasa mkandarasi feasibility study yuko kazini mpaka sasa. Naomba tumpigie makofi mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini. Na feasibility study hii inaisha ndani ya miezi 9 ambayo tunategemea mwezi wa 9 itaisha, alafu tutaanza kujenga kingo za nini za mto Kanoni, tutajenga soko la mjini, tutajenga barabara, tutajenga stendi. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, wakati tunatafuta hiyo njia mbadala ambayo ni ya kudumu, lazima tuanze, tusitupe taka kwenye mto huo, lakini pia serikali kuona namna gani ya kuanza kutoa ule mchanga tuweze kuendelea pale. Lakini la mwisho nitoe wito kwa wananchi wanaozunguka mto huo, ni kwamba tusiendelee kujenga karibu na mto ule. Tusiendelee kujenga na mto ule. Bahati nzuri wako wengi nimeona hapa wanasema wanataka njia mbadala ya kwamba serikali watafutie sehemu ya kufanya nini. Sasa niombe kujua wangapi ambao wanasema serikali watafutie njia mbadala. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa mbunge, amefanya kazi ndani ya kata zote 7 akiwaangalia wote wa anga ambao wamepata mafuriko ndani ya kata 7 na Nshambya ikiwemo mtaa wa nini wa Migera. Nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wa viti maalum aliyoko hapa. Sijajua tutaanzia wapi. Naona tumeshikamana sehemu yote, hamna sehemu ya kupita. Kwa hiyo niombe kwamba Mheshimiwa diwani kushukuru sana mchango wake katika tunaenda kutoa, na yeye amechangia katika eneo hilo ili kuweza kuwaona. Lakini najua kwamba unayo mkakati wa kwako kama kina mama, utakuja wewe mwenyewe, UWT wapo hapo, utakuja waone kwa muda wako pia. Awali ya yote tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametupa miradi mingi ndani ya kata yetu ya Nshambya. Sawa sawa. Nshambya tunajenga daraja hapo, mmeona daraja kama Matenga, si ndio? Tulisimama Migera tukaahidi tumelijenga kwa milioni 160. Naomba tumpigie makofi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Migera hii ambayo ni ndani ya kata Nshambya, ziko barabara ambayo tumetengeneza ndani ya Migera ambayo ni mtaa wa Migera. Ziko barabara ya kwenda kwa Byabato, iko barabara ya kwenda Kyanyi, iko barabara ya kwenda Jenga Uwezo ambayo ziko ndani ya nini? Ya mtaa wa Migera. Migera hii tumebakiza barabara hii ambayo tunaenda kuweka daraja, tunaenda kuipiga rami kwa mwaka wa fedha 2024/25. Tunapiga rami na kuiwekea taa ambayo inaunganisha kata wapi? Amgembe. La msingi ni kwamba pamoja na daraja letu, lakini kwamba bado tuna sehemu ambayo ni nini? Ni imara, ambao watoto wanaweza wakati wanatafuta njia mbadala naweza tukapita pale tuwapeleke wapi? Amgembe. Lakini jambo la pili, tuko tunajenga shule ya Nshambya B mtaa wa Kyabitembe ambao sasa hivi tumekamilisha madarasa mawili, tunaendelea kukamilisha ili tuone sasa hata walioko Migera baada ya kufungua hii barabara ya kwenda mpaka kule Umwani sekondari, hawa watu wa Migera watakuwa hawapandi tena kule na watakuwa hawaendi tena Rwemishasha, watakuwa wanapita hapa kwenda kwenye shule ya Nshambya B. Naomba tumpigie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hizo ni kazi baadhi ambazo sijaja kuhutubia, napaswa niziseme kwa wananchi muweze kujua kwamba kuna kazi ambazo zinafanya nini, zinafanyika. Lakini ndani ya kata yetu Nshambya ni kata ambayo imepokea fedha nyingi kuliko kata zingine, ikiwa inajenga hospitali ya wilaya ambayo iko mtaa wa Bushaga kwako, ambao inaendelea kujengwa mpaka sasa tumeshapokea zaidi ya bilioni 2. Wangapi wameshafika kwenye hospitali ya wilaya? Kwa hiyo niombe, nahitaji tufanye ziara wananchi. Hospitali ya wilaya inajengwa ndani ya kata yetu. Sawa? Faida ya kujenga hospitali ya wilaya, hatutakuwa na referral. Maana referral mnaijua? Yaani kwamba unapoenda kwamba hospitali ya wilaya mpaka uanze kwenye zahanati ndio upate kibali cha kwenda hospitali ya wilaya. Ndio kazi kubwa ambayo nimeipigania kwamba mwana Nshambya anapofika akijitambulisha ni mwana Nshambya, yeye anatibiwa moja kwa moja kwenye hospitali ya wilaya.
Naomba tumpigie makofi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa yako mengi ambao madarasa mlikuwa tukichangishana hapa 5,000, 2,000, 3,000, lakini tumejenga zaidi ya madarasa 12 pale Nshambya Sekondari, tumejenga shule ya msingi madarasa mawili. Yaani yako mambo mengi ambayo tunahitaji kwamba sasa kama wananchi tufanye ziara ndani ya kata yetu Nshambya. Mtanikumbusha chama ili waweze kuona yale mazuri ambayo yametengenezwa ndani ya kata yetu. Lakini kwa mtaa wetu wa Migera tunajua kwamba tunazo kero za barabara, ambao mojawapo ni barabara hii. Na kwa sababu tumeshafika na mtaa wetu magari tulikuwa wote. Wakati nafanya survey ya barabara hii kuja kutengenezwa,
Ni kweli na hakika kabisa Mheshimiwa mbunge anatambua changamoto iliyojitokeza kwenye jimbo letu, na hatua za awali alinituma mimi mwakilishi wake na wengine pia kuja kufika mazingira ya wote waliopata shida hiyo ya mafuriko. Tukatoa pole kwa hatua za awali na tukashauriana nini kifanyike kwa hatua za awali, na toka jana tumeenda kuwatembelea watu waliopatwa na mafuriko. Sasa mafuriko haya yamegusa sehemu mbalimbali na nyie ni mashahidi, si ndio? Kwa haraka haraka zilikuwa ni kata 7. Sisi jana na watu wengine tulitembelea kata 6, na leo nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa mbunge pamoja na wanagrupu wengine ambao kwenye hilo grupu pia yumo mstahiki meya, yumo mama yetu hapa na wengine walioko humo, wengine wamo, tutawakilisha hapa kwenye kata ya 7. Niendelee kutoa pole kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge na kwa niaba ya wengine ambao hawajaguswa na ya mafuriko, pia na wao wanawapa pole. Sasa hii changamoto ni yetu sote, lakini wapo wanaostahili kupewa pole, si ndio? Wote tumepatwa ni changamoto ni ya kwetu, lakini nyie mnastahili kupewa pole zaidi kuliko sisi wengine ambao changamoto haijatufika kwa 100%, si ndio? Tunaendelea kuwapa pole. Sasa jana tulitembelea kata 7 kutokana na mchango wa Mheshimiwa mbunge Stephen Rujaoka Byabato kwa kushirikiana na grupu linaitwa Bukoba Mjini Mpya Bendera Tatu, ambapo Mheshimiwa mbunge alishirikiana na watu kwenye grupu, wakashawishiana, wakahimizana kutoa michango kwa ajili ya kuwagusa watu waliopata nini? Mafuriko. Sasa michango ilitolewa na vitu vikanunuliwa, na jana, siku ya jana tulienda kuvigawa kwa kata 6, na leo pia tumeungana na Mstahiki Meya, vikiwemo vivyo vya kwenye grupu vilivyochangishwa kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge na vingine Mstahiki Meya ametafuta, vimeunganishwa kwa pamoja. Tumekuja kuwaona wahanga wa nini? Wa mafuriko kata ya nini? Ya Nshambya, mtaa wa wapi? Migera. Sasa mimi ninawaomba mtumie fursa hii. Michango iliyotolewa ni midogo, haiwezekani kugusa watu wote kadiri mtu anavyohitaji, si ndio? Lakini kwa hicho kidogo mkipokee, lakini kwa wale watakaopokea pia wawe sehemu ya kuwakilisha walio wengi, si ndio? Na wakati mwingine wadau wengine, kwa sababu pia hii ni sehemu ya sisi kuhamasisha wadau mbalimbali kujitokeza kusaidia wahanga wa nini? Wa mafuriko. Viongozi wanaohusika kwenye matawi yao kuanzia jana tulipopita, kama mtu alipata msaada siku ya leo au jana, ukija msaada mwingine apate mwingine, usijirudie kwake mara mbili mbili. Iwe ni sehemu ya kufarijiana wote, si ndio? Si ndio? Tumeelewana, si ndio? Sasa misaada hii isiwe sehemu ya kutugawa, ile iwe sehemu ya kutukumbusha kwamba tuwe wamoja, tushikamane, na inapotokea shida tusaidiane, kama ambavyo inavyotokea furaha tunavyoshirikiana kwa pamoja, si ndio? Jambo lingine ambalo ni la mwisho, nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge kumshukuru mkuu wa mkoa ambaye alichukua muda wake, akatumia muda wake, akaacha shughuli zake, mnajua na shughuli nyingi za mkoa, lakini akafika huku Migera, akatoa pole, akatoa ushauri. Hilo ni tendo zuri na linahitaji kuigwa na viongozi wote. Kwa sisi kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge tunamshukuru kwa kufika na kutoa msaada wake aliotoa katika eneo hili.
Kusha kwa tumepona.
Lakini baada ya hapo ndo tumepata misaada yenu na hapa ndo bado mnaendelea kutusaidia. Tunashukuru sana kwa misaada yenu. Mungu awajalie, awape rehema. Sina wengi zaidi, nashukuru sana kwa kutukimbilia. Sina la ziada zaidi ya hapo, ila nawashukuru sana.